Vijana katika kaunti ya Trans Nzoia wanataka mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA kuchunguza na kuwafungulia mashtaka maafisa wa usalama ambao walikiuka haki za kibinadamu wakati wa maandamano ya vijana hao waliwasha mshumaa katikati mwa mji wa Kitale kuwakumbuka walioaga dunia wakati wa maandamano. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Ni vijana hapa mjini Kitale ambao wamejikusanya kuwakumbuka wenzao ambao walijitokeza kuandamana na baadaye wakajipata pabaya, kupigwa risasi, kujeruhiwa, huku wengine wakipoteza maisha yao. Sasa wanaitaka idara ya polisi kutotumia nguvu kupita kiasi, kwani vijana hao hawajijihami.
Alikuwa anaandamana mtoto wa miaka 8. Ama alikuwa mwizi umpige risasi 8, si ungempiga moja tuseme ilikuwa accident. Risasi 8. Sisi hatuna shida na polisi. Jua huyo kijana unaua ni kijana ya mtu ambaye ni mtu baba kama wewe, ama ndugu kama wewe, ama mama kama wewe, ama dada kama wewe.
We urge the police also to cooperate and not to harass or use live bullets to the innocent young people who are voicing their issues through peaceful demonstration, something that is constitutional. To our fallen comrades, may your soul rest in peace.
Figures about the injured youths. We're having the injured youths with whom tuko na the numbers. But yesterday kwa the press briefing ya the president, we saw he's not so sure with the figures. Please, let the relevant authority yenye inapeana hizo figures to the president. Wacha kuwe na the right figures. People have been injured innocently. We youths, the innocent youths. In Kitale, we're having one who is already in hospital.
Aidha, vijana hao wanawataka wale viongozi ambao wanatoka katika kaunti ya Trans Nzoia pia kuwajibika katika miradi yao ya maendeleo, kwani waliopiga kura hiyo inapaswa kuja kuwaelezea wananchi ni kwa nini walipiga kura na miradi gani ambao wametekeleza.
If our MPs wenye walivote yes from Endebess, Kwanza and our women rep, if you want to address us as youths, as Gen Z, we can advise you mkuje kwa community. Talk to us through community. Msikuje mnajificha kwa makanisa, mnaunda event kando kando. No. Kujeni kwa community mtu address, because first of all you voted yes na area zenyu hakuna maendeleo inaendelea.
Come and tell us what you have done in your ward so far with the allocation you have been given. Come and tell us who got the tenders and if there was any public sensitization on the same. You can't be the MCA and the contractor at the same time.
Kutoka kaunti ya Trans Nzoia mjini Kitale, mimi ni Collins Shitiabai.